Halo?
Naam, habari.
Nzuri nzuri, naitwa Joyce Kiria.
Nimesikia tu sauti nikakumbuka.
Eh, unaendeleaje?
Salamu dada, pole na kazi.
Asante, pole kwa changamoto.
Tushazizoea.
Hizo zinazoeleka kweli?
Yaani sema zishatuathiri kisaikolojia, ni kama mimi imeshaniathiri kisaikolojia muda mrefu sana, lakini ndio hivyo, nakuwa sina namna, wakati mwingine inabidi nijikaze kiume tu.
Na si ndio hivyo mmefundishwa wanaume mnatakiwa kujikaza.
Lakini sasa zinapopita inabidi uombe msaada kama hivi, angalau ukipata counseling kidogo ikusaidie.
Ni kweli.
Mbona wadau nao wanashauriji, pengine wanaweza wakapata jibu.
Ah, sasa kwanza mimi nimekuuliza una uhakika gani kama huyo mtoto sio wa kwako? Nikakuuliza mmepima DNA, ukasema bado. Kwa hiyo sasa sijajua wewe kitu gani kinakuhakikishia kwamba amezaa mtoto na nje ya ndoa.
Sawa. Sasa Joy, huwa wanawake nyinyi tuna ile tabia ya kuchunguza sana.
Mm.
Unajua wanawake ndio wachunguzi sana kwa mtoto hata kama kazaliwa akiwa mdogo.
Mm. Mm.
Yaani cha kwanza, hata ule ujauzito si nilikuwa nakaa kama hivi, mimi sinakaa kama yeye anakaa Bariadi. Kwa hiyo unaweza nikakaa hata mwezi ukaenda mara moja au baada ya miezi miwili ukaenda mara moja au mara mbili.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Changamoto yangu mimi kubwa mpaka naweza nikasema kwamba nisiamini kwamba yule mtoto ni wangu.
Mm.
Cha kwanza upatikanaji wa yule mtoto. Mimi natujaribu kukaa na mke wangu tupange bana tuzae, anaanza kwa operation.
Hap. Mhm.
Unaona?
Mm.
Sasa ghafla nikuja kukaa tu na mimba. Nikamwambia hiyo mimba imetokea wapi? Wewe ndio kae hivyo tuje mimi na mimba. Sikutaka kubisha, lakini mwisho wa siku tukakwaruzana. Mimi ikafika kipindi nikamwambia bana katuete mimba kwa sababu itatuletea shida kwa baadaye.
Kwa nini?
Akakataa, akakataa. Umeona eh?
Kwa nini wewe uliitaka atoe?
Kwa sababu mazingira ya upatikanaji ile mimba hayakuwa yani yale sio mazingira yamekaa tujadili tuongeze mtoto tufanye moja mbili tatu, hapana. Na mimi ni mtu wa kuonana naye mara moja, tukionana mara moja mara mbili, bana chukua uhamisho hamie huku tukae kama familia, sababu si na nyumba huku, mimi nimejenga nyumba huku kama naye alikuwa amejenga Bariadi, unaona.
Mm.
Na mimi huku tuendelee kuishi kama familia, kwa sababu yeye ni mzaliwa wa huku, kule ni kikazi tu alikuwa,
Mm.
unaona.
Mm. Kwa hiyo sasa hapo kwanza hapo kwenye kila mtu anaishi kivyake, manake kuanzia uchumba mnakutana, mnachumbiana, kila mtu anakaa upande wake.
Nika Ehe, kuanzia uchumba kila mtu alikuwa anaishi, alikuwa na kazi kule, mimi na kazi huku. Kwa kila mtu alikuwa anaishi mazingira yake tofauti, na hakuna maisha tulikuwa tunaishi mazuri kama ya uchumba. Tulivyokuja tu kusema bana tufunge, yeye ndo alilazimisha tufunge ndoa baada ya kubeba ile mimba ya kwanza.
Mhm.
Nikamwambia ah, nataka tufunge ndoa, sitaki kuzalia mimi nje, familia yangu itaaibika, moja mbili tatu. Nikasema okay, basi sawa.
Mm.
Na pesa hapa ambazo nilikuwa nataka nifanye finishing ya nyumba, akasema zitumie hizo pesa tufunge ndoa.
Mm. Mm.
Mimi nikishakuwa mke wako sinachukua mkopo tu utamalizia.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Sikutaka kumbishia kwa sababu si upendo.
Mhm. Ndiyo, na hapo hapo sasa mkiplani kuoana mlizungumzia kwamba sasa mtaishi pamoja au mtaendelea na maisha yale yale ya zamani, kila mtu yuko kivyake.
Nika yaani lengo ni kwamba tukishamaliza tukufunga ndoa, mimi nitaanza kushughulikia uhamisho wa kuhamia wapi?
Mm. Mm. Mm.
Kahama.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo hapo sikatai, kwa sababu hata tulifunga tu ndoa baada ya ilichukua muda mrefu kidogo tena mpaka kuanza kufuatilia process za uhamisho, mpaka nikaanza kuhoji, mbona tena imechukua sana muda mrefu?
Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa ikaja kusemekana si baba yake alimwambia usitoke huko kwa sababu hakuna yaani ukija kama huku kwa kitengo ulicho nacho hakuna maslahi, kaa huko huko ndio kuna maslahi.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo akawa anasikiliza sauti sana ya nyumbani kuliko ya kwangu, unaona?
Mm. Mm.
Nikasema basi sio tatizo. Baada ya kuja kugundua hicho kitu, nikamwambia mbona nasikia umekataliwa kuhamia huko kwa sababu hakuna maslahi.
Mm.
Ndio akakiri mwenyewe kweli, baba anapenda huku nikae kuna maslahi.
Mm.
Babangu mimi anapenda sana hela na anapenda nikae sehemu ambayo inanilipa.
Mm.
Unaona?
Mm.
Nikamwambia sasa unajali wewe, si nilikuwa mimi ndio wewe. Sasa badala ukae ufuate ndoa, wewe unakaa kusikiliza maslahi.
Mm.
Huku si unategemea mshahara, marupurupu haya si yapo tu kila sehemu.
Mm. Mhm.
Tunafanya biashara, tunafanya hiki, fanya mpango wa mimi Kahama. Haya, sawa sawa. Uhamisho mpaka dakika ya mwisho, barua mimi nikaja nikaichukua nikaleta kwa mkurugenzi wa hapa Kahama,
Mhm.
nikaipeleka pale na majibu yakatoka kwamba amekubaliwa kwa ajili ya kuhamia wapi Kahama.
Mm.
Nikaichukua nikarudi tena kule Bariadi nikaipeleka nikamkabidhi kwa yeye, akasema apeleke kwa mkurugenzi wake ili waitume TAMISEMI.
Mm.
Ndio hichi kipindi kikatokea sasa, kipindi waziri wetu alikuwa anakatakata swala watu kuhamia kwenye halmashauri za miji za mjini, ndio kama amesitisha pale, ndio nadhani hicho ndio kilichokuja kuchelewesha sana, unaona.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Sikuwa na laumu sana kwa sababu kama vile ilitokea tena kizuizi cha kiserikali, kwa hiyo nikasema ngoja nivumilie.
Mm.
Sasa ikaja tena kuwa ghafla, ndio hii swala la mimba ikatokea ya mtoto wa pili.
Mhm.
Unaona?
Ambayo sasa hiyo mimba ilitokea bahati mbaya, mlipanga au kipindi unaambiwa kuna mimba unaamini kabisa sio itakuwa haikuhusu, yaani hiyo ya pili.
Yaani daje, hiyo mimba imetokea kwanza. Kwanza ile wakati tuna mtoto ule wa kwanza hajakuwa vizuri tayari unakuja kuniambia tena na mimba. Na umeshaambiwa usizae mpaka ifike miaka mingapi? Mitatu kwa ajili ya operation. Sasa yaani yule mtoto hajamaliza hata kunyonya vizuri tayari kuna mtoto mwingine tumboni.
Lakini sasa unajua hapa pointi ni kwamba huyo wewe unaposema huyo mtoto sio wa kwako, yaani hiyo ndio pointi kubwa sana ambayo natamani kujua kama unasema tu sio wa kwako au
Yaani kiushahidi mimi ninavyohakikisha, kwa sababu hata siku anaenda kujifungua
mm,
sikupewa ripoti,
mhm,
nikuja tukushtukia mama yangu mimi mzazi ndo anipiga simu, we mke wako mbona amejifungua? Na hapo tulikuwa tumekwazana kidogo, kwa sababu kipindi akiwa na mimba anakuwa ni mkorofi sana.
mhm,
Tumekwazana hapo, tuna kama siku wiki kama hatuongeleshani.
mhm,
Nakuja tu kusikia yuko Bugando, eti Bugando Mwanza, sijui kuna hospitali gani kule, yuko Mwanza kule, yuko na dada yake na ameshajifungua.
mhm,
Na kwenda mimi nikafunga safari saa hiyo hiyo, baada ya kuambia siku hiyo naambiwa, nikafunga safari kwenda Mwanza.
mm,
Sasa nakuja kufika Mwanza mida kama ya saa 1 jioni, naenda kumuona, nakabidhiwa mtoto tayari kama ameshavalishwa nguo.
mm,
Unaona eh?
mhm, mhm,
Sasa nikauliza, wewe umesema ujifungua majuzi juzi, tayari mtoto ameshakata kitovu, umeshamvalisha na nguo kabisa eh?
mhm.
Hivi vitu mbona sivielewi, sivielewi.
We hapo ulikuwa una muda gani hamjaonana?
Kama mwezi na kama miezi miwili.
Miezi miwili mtu ana mimba hamuonani?
Dada, sisi maana kwambia mahusiano yani hayakuwa very strong sababu tu ya kukaa mbali, kwa sababu mimi nakuwa busy na kazi, yuko busy na kazi.
Mm.
Unaona,
Kwa hiyo maana yake mtoto alizaliwa mapema zaidi ndio unachotaka kusema.
alizaliwa mapema zaidi. Mimi nikaja kujulishwa yani kama vile wa siku 3, lakini sio wa siku 3, ni wa muda mrefu.
Mm. Mm.
Unaona eh? Kwanza mama yangu nifika mbona sasa mtoto anakuta kavalishwa na nguo eh?
Mm. Mm. Mm.
Mtoto wa siku 3 namjua mimi jinsi alivyo, katoke hata ndani, kwanza ukatoa hata nje.
Mm.
Akambona kamevalishwa na nguo kabisa na kitovu hamna. Na maana mtoto wa siku 3 ameshakatwa kitovu kimekauka.
Mm. Mhm.
Unaona? Tukabakia tunajiuliza wenyewe bila kumwambia yeye chochote.
Mm. Mm.
Sasa alipokuja kwa yule mtoto nikaja nikamwambia bana, kuna moja mbili tatu.
Mm.
Kwanza yeye mwenyewe akawa na wasiwasi kwa sababu mimi ni mweusi. Yule mtoto ni mweupe. Unaona eh?
Mm.
Nikamwambia hem, tuangalie jemi za huku kwenu na huku kwetu. Akaambia kwetu mamangu mimi alikuwa ni mweupe, ni marehemu mamangu alikuwa mweupe, yeye anasema sasa.
Mm.
Na mimi sio mtoto wa kwanza tu huyo. Yaani mimi tayari nilikuwa na watoto wawili wa nje ambao nilikuwa nimezaa kabla sijafunga ndoa.
Mm.
Unaona? Sasa nikiangalia watoto wale ni weusi, huyo mtoto wa kwanza ni mweusi kama mimi. Huyu kaja akatoka mtoto cheupe pe. Anataka nikutumia picha hivi, compare hizi picha wewe mwenyewe utaangalia. Huyu mtoto ni mweupe kabisa, mimi ni mweusi kabisa, mama yake ni mweusi, maji ya kunde. Yaani kuna tofauti ni kubwa sana. Unaona?
Mm.
Sasa ukimwambia tukapime DNA anakuambia haina shida, tutaenda. Siku kija kumwambia jiandae twende, mpaka niombe ruhusa kazini, visingizio vinakuwa vingi, haeleweki. Nikasema haya.
Mm.
Unaona?
Mm.
Yaani zile chenga zinakuwa nyingi mpaka sasa hivi hatuko kwenye ndoa strong, na mwanamke alikuwa mara ya mwisho nadhani si ndio alikuja kuona kama kuna kitu ambacho sio kizuri, anadai sana talaka. So nipe tu talaka yangu, mbona ning'ang'ania?
Mm. Mm.
Kama kwanza huwezi kunihudumia kwa wakati, kwanza ungechelewaga ungekuta nishanunuliwa hata na gari, mwenyewe umeshaniharibia maisha yangu, yaani mimi tena niharibia maisha. Unaona?
Mm. Mm.
Kama kuna kitu nimemsibia.
Mm.
Sasa wana upinzani yeye kwenye familia yake na dada zake, wao wamezaliwa matumbo kama matatu. Sasa wale wa tumbo kubwa la mama yao mkubwa ambao sasa yeye anaita mama wa kambo, wananipenda sana mimi kwa sababu mimi alinikuta kwenye huduma Nikiwa kama nimeokoka, nilikuwa nimeokoka kipindi hicho.
Mm. Mm. Mm.
Nimetoka Roma nikawa nimeokoka, unaona?
Mm. Mhm. Mhm.
Yeye akaja kunirudisha tena Roma, ndo mpaka tukafunga ndoa.
Mm.
Nikajikuta kwa kweli nimerudi, yani kama vile toka kwenye sehemu karudi ndo kapotea mazima, unaona?
Mm.
Sasa wale wakasikitika, kwa nini umemtoa huku, ungemwacha huku huku, unaona?
Mm. Mm.
Huku kuna huduma wamemzoea sana, tunamjua si vizuri.
Mm.
Sasa kila tujadiliwa kule kwenye familia, kama ni kizuri kibaya, lazima waje waniambie moja mbili tatu.
Mhm.
Si unajua mtumbo wakizaliwa sio wote mtapendana, eh, unaona?
Mhm. Ni kweli. Mm.
Lakini wale wanakuwa wanakuambia ukweli wa kila kitu. Kwanza babake, yani babake yeye sasa, wale wanakuambia ni mtoto, yani fikia mtoto wa baba mmoja ila mama tofauti.
Mm. Mhm.
Anakuambia baba yake kwanza alivyosikia amezaa mtoto wa pili akaulizia amezaa na nani? Ah, alisikitika sana, alitamani azae na mwanaume mwingine kabisa. Unaona?
Ambaye sasa ni wewe,
Ah, ana angezaa na mwanaume mwingine, baba yake anasema angefanya sherehe kubwa sana. Lakini anasema sasa baba mimi hanitaki.
ambaye sio wewe.
Yaani kama tuna upinzani, tunavutana.
Mm.
Mimi navuta mke wangu, baba naye anavuta upande wa mtoto wake.
Mm. Mm.
Unaona? Mimi nikasema bana, hili swala ngoja tu niache nikae pembeni.
Mm.
Sasa mwaka wa nne leo mimi kama sijawahi kuoa, naishi kwa kujipikia, kufua uwape watu hela, yaani zile huduma zote ambazo sistahili kufanywa na mke wangu sizipati.
Mm. Mm. Mm.
Unaona eh?
Mm.
Naishi kama bachelor, yani niko tu kama yale maisha ya kibachelor. Nikiangalia harusi nilitoa mahali kwanza, mahali kubwa milioni 3 karibia na nusu. Nikiangalia nifanya ile harusi ni kubwa, ni gharimu sana, alafu bado ndoa ndo kama hivyo ninavyoishi.
Mm.
Kwa hiyo yuko mpaka sasa hivi anafanya kazi Bariadi pale nani Ngara pale, mimi niko Kahama, ila hatuko kwenye mahusiano mazuri mpaka leo.
Mhm. Mm.
Na yeye anasisitiza sana ni mimi nimpe talaka kwa sababu kuna mali ambazo tayari mimi nilikuwa nimesha invest. Sasa sijui labda ni kwa sababu ya mali, sijui ni kwa sababu gani, lakini mwisho wa siku nikamwambia jamii, hata nikisema nikuandikie talaka, nikupe talaka tugawane mali, haitakusaidia kwa sababu tuna watoto, tushazaa watoto.
Mhm. Mhm. Mm.
Unaona?
Mm.
Akasema sasa kama unajua hivyo si unipe tu. Unaona?
Mm. Mm.
Kasha tafuta marafiki zangu wote, analalamika. Mimi kuna kipindi kweli nilibadilika, nilikuta ile situation imebadilika, nikawa ni mtu wa kunywa sasa pombe. Nilitoa na wokovu nikaanza kunywa pombe tu.
Mm.
Nasikia yeye ndo anapiga sasa simu.
Mhm.
Kuna rafiki yangu mmoja ni mwanajeshi yuko Shinyanga hapo.
Mhm.
Anampigia simu mke wake.
Mm.
Nasikia mume wangu siku hizi anakunywa mpaka na anagaragara kwenye mitaro. Sasa wale wananijua mimi vizuri, wakimaliza kuongea naye huko wanakaa kimya, baadaye wananipigia simu.
Mm. Mm.
Hata wale wasimamizi wa ndoa wakaniuliza, sasa wewe kama ulikuwa unagaragara kwenye mitaro
Mm.
na yeye si ndo mke wake, kama alisikia, kwa nini alishindwa kufunga safari yeye kuja wewe kuangalia wewe ni kweli anachokisikia? Kwa nini yeye anaanza tena kuulizia si kwa sisi watu wa pembeni?
Mm. Mhm.
Ne?
Mm.
Kwa nini anakutangazia vibaya, kusema vibaya inasaidia nini? Kama wewe umeshasikia jambo la mume wako, si unafunga safari
Mm.
kwenda kuhakikisha ni kweli au ni uongo. Mimi nikacheka tu nikamwambia mama, utahangaika au kuna unasikiza maneno ya watu.
Mm. Mm.
Unaona? Ila kiukubwa tu ni kwamba sipendi mimi kuongelea sana maneno kwa watu.
Mm.
Na acha kuwa unanisema vibaya. Nishamwambia kabisa acha kuwa unanisema vibaya.
Mm.
Kwa hiyo mimi sijawahi kutafuta rafiki yake wala ndugu kulalamika, hapana. Zaidi niliendaga kwa baba yake nikatitisha kikao na kama cha familia na mashangazi na nini, ndio hicho. Tangia hapo sijawahi kupiga simu si kwa rafiki yake, kaka yake, wala kumlalamikia, haijawahi kutokea.
Mm.
Lakini yeye kashatafuta kila kona, mpaka mama yangu dakika ya mwisho alimwambia, mwanangu, kachukue tu talaka.
Mm. Mm.
Unaona, kachukue tu talaka.
Mm.
Sasa mimi kinachoniumaga ni ile kupoteza muda, yaani wewe umetoa kwa moyo kumuoa mtu, alafu mwisho wa siku malipo yake inakuwa ni mabaya kuliko hata mategemeo.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa nasema kama walikuwa hawataki labda mimi nimuoe mtoto wao au yeye mwenyewe hapataki kuolewa, kwa nini walikubali kuchukua mahari yangu? Na maana hapa kashanizibia, sababu ndoa za Kiroma ni ngumu kuvunja, hawataki.
Mm.
Wanaambia tunaendeni kule kuna mabaraza ya serikali, wao kazi yao ni kushauri tu.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa dada yangu tu story ndio iko hivyo.
Mm. Pole.
Nashukuru sana.
Sasa ya pole. Labda mimi ningekushauri katika pointi ambayo umefikia sasa hivi, inabidi wewe ujiangalie wewe kwanza.
Mm.
Yani wewe unajua Ukiangalia maana ya ndoa ni kitu ambacho kinatakiwa kikupe furaha, kikupe utulivu wa nafsi, utulivu wa moyo, wa akili, si ndio eh?
Mm, mm, ndio.
Sasa tayari kwanza kuna mistake ambazo nyinyi wenyewe mlizifanya. Kwa mfano hilo suala la kuishi pamoja umekuja kustruggle nalo muda mrefu sana, lakini nafikiri hamkuweka mikakati mapema ile ya kwamba baada ya kufunga ndoa nini kinafuata.
Mm,
Imekuwa kama wewe ndio unataka sana kuishi pamoja na mke wako, lakini upande wake kwa jinsi unavyozungumza ni kana kwamba yeye kwake familia haikikuwa kitu cha kwanza kwake.
ndio. Mm, mm,
Kama ulivyosema, hizi pesa na mali zipo zinatafutwa na ziko kila mahali.
mm,
Umeona.
ndio, ndio.
Kwa hiyo ina maana mngekuwa mmeplani mapema hata hayo mambo ya uhamisho na nini, yeye mwenyewe angeweza kuinitiate akijua kabisa sasa hivi naenda kuolewa na nikiolewa maana yake naenda kuishi na mume wangu na familia yangu. Kwa hiyo lazima nifanye kazi sehemu ambayo labda tunaweza kuishi kujenga nyumba moja. Kama ni watu ambao labda mmeanza maisha, mmeishi, alafu uhamisho ukatokea huko katikati mbeleni kama ilivyotokea kwenye serikali yetu hii iliyopita, watu wakaanza kuhamia Dodoma na nini, hivyo vitu vinaeleweka kwa sababu ni unaona ni sera ya nchi imebadilisha vitu, yani kila mtu analazimika kufanya hivyo.
Mm,
Lakini nyinyi katika mipango yenu hilo lilikuwa ni jambo ambalo muhimu sana ambalo mlitakiwa mlidiscuss, lakini sio tu kudiscuss, na nyinyi wenyewe kujua kwamba nani, yani kila mtu anahitaji hiyo ndoa. Lakini pia ndoa haufungi ndoa. Umeona kama hapo nimeona unasema yeye alivyopata mimba ndo alilazimisha kwamba aolewe. Sasa hatuolewi ili kwa ajili ya kuficha aibu ya kuzaa nyumbani. Inabidi uolewe kwa sababu huyo mtu unampenda na unaamini kabisa ni wakati ambao unaweza kwenda kuishi naye kwa ajili ya kuweza kusapotiana maisha.
mm.
Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo naona kabisa hata yeye mwenyewe alifosi ndoa sio kwa sababu alikuwa anataka labda kuolewa.
Nakuelewa vizuri.
Pengine alitaka kuficha hiyo aibu anayosema kwenye mila zetu na desturi, si unajua una familia, mtoto akizaa hajaolewa inakuwa ni aibu. Kwa hiyo inawezekana ilikuwa ni hiyo kufunika hiyo aibu, lakini baada ya hapo hakukuwa na mapenzi wala hali ya kutaka kuishi pamoja. Kwa hiyo yani kuna vitu ambavyo wewe mwenyewe unatakiwa unapokwenda kupokea hiyo kutoa hiyo talaka ujaribu kuangalia ni mistake zipi ambazo zimefanyika hapo ambazo sasa inabidi ujifunze ili kama unakuja kuanza mahusiano na mtu mwingine yasijirudie tena. Na kingine kikubwa ambacho inabidi wanawake wajifunze sana kwenye jamii ni hili swala la we kuamuliwa.
Ndio.
Unajua unapokuwa na mwenzako mkaamua kuoana, hapo hakuna tena ushauri wa baba wala wa dada wala wa kaka.
Mm. Kwa mama wala ndugu.
Hautakiwi. Yaani wewe na mwenzako ndio mnapanga maisha yenu. Ambapo hata watu wa nje wakileta ushauri wao, wakileta chokochoko zao, mnatakiwa nyinyi wawili ndio muwe imara kiasi ambacho hamtaruhusu, haijalishi anayetaka kuingilia ni nani. Sasa ukishakuwa wewe mwanaume unaangalia zaidi ushauri kutoka kwa wazazi wako au kaka zako na dada zako au mke wako akiwa na hiyo tabia kutaka kusikiliza zaidi ushauri wa baba na ndugu zake, hiyo ndoa haiwezi kwenda, inakuwa inaingiliwa ingiliwa.
Mm,
Kwa hiyo nyinyi wenyewe mnakuwa hamna msimamo wala hamna maamuzi, na mmojawapo akikosa msimamo na maamuzi thabiti, hiyo ndoa haiwezi kuwa na amani, hamwezi kwenda. Kwa hiyo unaona kabisa hapo kuna mambo mengi ambayo yamechangia, na sidhani kama utaweza kuja kuwa na furaha na hayo mahusiano. Umeona kama mtu ameshafikia stage anakuambia anataka talaka, anataka talaka, sidhani kama itakuwa ni busara wewe kulazimisha, kwa sababu utaishi kwenye maisha ya utumwa. Wewe sasa kama unavyosema una miss, of course mila na desturi za wanaume zetu ndio hivyo, akioa anataka apikiwe na mkewe, afuliwe, afanyiwe vitu vya hapa na pale. Sasa mtu ambaye utamlazimisha hivyo atafanya hivyo vitu, japo sio msingi wa ndoa.
mm.
Kila mtu ana vitu anavyovipenda na ni moja ya vitu ambavyo pia inabidi mvizungumze. Unajua unaweza ukaoa mwanamke ambaye wewe unapenda kupikiwa naye, kufuliwa naye, alafu kama msipojadili hivyo vitu, ukaja ukaoa mtu ambaye hivyo vitu hawezi kuvifanya kabisa wala hapendi kufanya. Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo
Yaani kiujumla kuhusu hilo swala tuliliishi sana kabla ya ndoa.
Lipi hilo?
Hili swala la Pikiwa sikufanyeje, nilikuwa naishi hayo maisha kabla ya ndoa, niko naye.
Kwa hiyo alikuwa na vitu ambavyo anakufanyia kabla mjaoana.
Anavifanya, yaani vilikuwa ni vitu vya kawaida kabisa.
Alikuwa anavifanya?
Alikuwa anavifanya kabisa vizuri kabisa.
Okay, sawa. Hapo sawa. Kwa hiyo wewe ukawa na expectation kwamba baada ya ndoa mambo yatakuwa more, yani yatakuwa zaidi, kwa sababu sasa si ndio mtakuwa mnaishi pamoja, mnalala wote, mnaamka wote, mmeenda kazini, lakini jioni mtarudi, mtakutana.
Zaidi.
Kwa hiyo muda mwingi mko pamoja, maanake zile huduma alizokuwa anakufanyia atazifanya zaidi. Nadhani hizo ndio ilikuwa expectations zako.
Ndio kabisa.